Yesu asifiwe. Salamu fupi kutoka kwa msemaji wa wachungaji katika umoja wetu wa wachungaji, tunaye mchungaji Dickson Manuel Masima kwa akiwa ameongozana na wachungaji wote. Naomba basi aweze kuziwasilisha salamu zao kwa ujumla. Na hapa tunaye Bishop wa kanda ya Pwani, mzee wetu Simtovu, mzee wa hekima. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuwepo na mchungaji wetu Sebastian Kimalio, lakini amepata uzuru kidogo, kuna uwezekano akaingia katikati ibada haijaisha. Lakini sisi kama wachungaji viongozi wa matawi pia tunaungana na familia ya askofu wetu. Namuona Lozi yuko pale, Tibe yuko pale na Amfrey. Tafadhali tunawaomba wapigie makofi wakati wanakuja. Wapigie makofi wakati wanakuja, wapigie makofi wakati wanakuja. Karibu Mama Tibe, Mama Tibe karibu.
Mkono wa Bwana tumaini langu mimi. Mkono wa Bwana kimbilio langu mimi. Mkono wa Bwana baraka yangu mimi. Mkono wa Bwana kimbilio langu mimi. Mkono wa Bwana faraja yangu mimi. Mkono wa Bwana amani yangu mimi. Amani yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi leo sijasimama hapa kama mhubiri, na maneno mawili tu ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi tunamshukuru Mungu sana sana sana. Mimi na wachungaji wote ambao tunasimamia matawi ya makanisa yetu ya Mlima wa Moto. Mchungaji Gosbert naye atasema kidogo, lakini kama nilivyotangulia kusema, Mchungaji Sebastian Kimalio amepata uzuru kidogo, lakini anaweza akaingia kabla ibada hii haijaisha. Tukasema kwa tukio hili tuungane wote kwa pamoja kusherekea siku nzuri, siku ya furaha ya kuzaliwa mchungaji wetu kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wachungaji wa matawi niseme tu ya kwamba tuko chini ya mchungaji wetu Rose Mgetta. Yeye ndiye kwa sasa mwenyekiti na mwangalizi wa wachungaji wote, na sisi tukiwa chini yake. Kwa hiyo tukaona tuungane na familia, na wao wana neno fupi la kusema baada ya mama kulala, ambaye ndiye mwanzilishi wa maono haya ya makanisa yote ya Mlima wa Moto. Nashukuru Mungu, miongoni mwa wazee aliyetoka hapa, Mzee Meja Malia, alisema sasa tumepata mtu wa kuvaa kiatu cha askofu. Pigie Yesu makofi makubwa. Meja Malia ameongea jambo kabisa, nikasikia moyo wangu na mimi unadunda kwamba sasa tumepata mtu wa kuvaa kiatu cha askofu. Na akasema hivi, kimemtosha na kimemkaa. Kimemtosha na kimemkaa. Mama, sisi wachungaji wa matawi tukiwa na baba na mwingine hayupo hapa Sebastian, sisi tuko chini yako. Tutume, tuelekeze, tuambie lolote, tuwajibishe, tuko chini yako. Tuko chini yako. Tunaomba utulee. Tunaomba utulee. Jua ya kwamba una watoto tu hapa, una watoto wako Geza Ulole, una watoto wako Bunju, una watoto wako Boko na kwingine kote ambako Mlima wa Moto itafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha ni mwalike mchungaji Gosbert Simtovu, kisha tutamwalika Lozi kwa niaba ya familia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja wa kabila fulani alitamani sana kwenda kumuona mtoto wake aliposikia amekuwa director.
Sasa wakawa wanamzuia zuia. Mwisho wake wakapeleka taarifa, akamwambia kuna mzee mmoja anaitwa fulani bin fulani anataka kukuona. Tumemzuia amekataa. Basi yule mzee akaenda, akapata neema ya kufika ofisini kwake, meza moja ndefu yapata hivi. Mtoto akasema, "Shikamoo mwanangu." Wakashangaa, akasema namsalimia kwa sababu cheo alichonacho kinastahili heshima. Sema amen. Nasi tunasema tuko chini yako Mama Mgeta. Tuko chini yako. Mama Mgeta, nakumbuka ukikumbuka miaka ya nyuma niliongea na wewe na mume wako mkahamia kanisa hili. Leo ningeweza kusema ndio, mimi ndio askofu wako. Hapana, ameshapata neema ya kuinuliwa, lazima aheshimike.
Yes.
Ipande ishuke. Mama mzee Maria, neno ndilo limesema hata mimi linishtua kwamba hapa ndio watu wanainuka, na sasa wengine wamevaa viatu vimewakaa, na ni kweli. Mimi niseme lingine, hata kama vinapwaya, weka kitambaa kule mbele, alafu chomeka kitambaa, alafu unatembea namna hii. Ndio. Hata kama inawezekana ukajipima katika viwango ukajikuta haulingani na Mama Lwakatare, ni kweli, lakini kwa mafuta haya ambayo yanatoka juu yanateremka chini, mtoto wa nyoka ni nyoka.
Yes.
Hata kaa siku moja akawa kuku. Ndio maana tunamheshimu na tunawaheshimu hata watoto wake hawa. Kuna neno mtu mmoja alisemaga siku za nyuma kidogo, wakati uko kwenye msiba, hawa watoto hata kama walikuwa hawaji kanisani, sasa leo si wako kanisani?
Ehe.
Kwa hiyo tunawaheshimu hao, ndio maaskofu watarajiwa. Haleluya. Hey, na wengine mimi nitachukua wewe wazee wa kanisa na uchungaji wa usaidizi kwangu. Haleluya. Mama Mgeta, una baraza zuri hili, litumie. Hawa wana vitu vya kutusaidia. Tena wakati mwingine nenda kivyako vyako. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kama wachungaji wa makanisa mengine ambayo ni branches za hapa, tunataraji sana kukuona kabisa. Nitasikia siku moja huko Geza Ulole, siku moja unakuja Boko, siku nyingine nenda kule Bunju. Hii itatusaidia. Mimi nimejifunza vitu hapa, na sisi tuna niseme nisiseme? Yuko basi msemaji mkubwa tuliomchagua tu awe mnenaji atasema. Sisi tunakuja na sisi. Tunakuja na sisi ndio, na sisi tunakupenda, alafu tunakuombea kuliko maelezo. Wakati mwingine wewe jilalie tu, ndio kwenye shuka lako wewe koloma tu, huku sisi tunapiga maombi. Ukisimama hapa ni moto wa kuotea mbali. Haleluya! Rose Mgeta hoye!
Oye.
Baba yuko wapi? Mzee yuko wapi? Simama bwana. Wanasemaga kuna mzaa chema na wewe ni mtunza chema. Msivione vinaelea pale ndio mafuta.
Amina.
Mheshimiwa yule sio mtu wa kawaida katika Tanzania. Ni vile unaweza kumuona ukampiga kikumbo pale, lakini mtu mzito.
Sana.
Akisema ndio, serikali inasema mtu mmoja akasema. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Maneno yangu machache kwa muendelee mbele. Mama akichelewa kurudi nyumbani, hapana kupiga kelele, yuko kazini. Uko wapi? Oh. Tulijua nayo ndoa. Tulijua. Anaye majukumu ya kukaanga, lakini siku ukila vya kukaangwa na house girl, don't worry. Mungu yupo na atakusaidia. Mama Mgeta, tunakupenda. We love you so much mama. Kabisa. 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 Songa mbele. Mafuta yataendelea kusogea kila siku. Na usishangae ukaanza kufanya kama alivyokuwa anafanya mama. Ha? Ndio. Haleluya. Watoto wa marehemu tunawaheshimu sana. Kabisa, tunawaheshimu sana. Ala wewe, ibada ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaheshimu sana.
Na ninakutakia kila la heri, tushike kazi ya Mungu. Ninakumbuka neno moja, neno moja. Kati yenu mtu mmoja alisema hapa litajengwa mpaka ghorofa. Hiyo ndoto nakumbuka. Sikia. Wasema mdomo ulimponza kichwa. Sasa hilo neno la ghorofa, nalingoja. Barikiwa.
Pigie mchungaji wetu Simtovu makofi. Na sisi wachungaji viongozi tunayo zawadi yetu. Tukasema ile zawadi tukiibeba kuileta hapa inaweza ikaleta kituko. Tuna kitimoto asiyepungua kilo 35. Tutamkabidhi mama. Kwa hiyo akitaka tulete nyama sawa kesho. Akitaka tulete mzima mzima nyumbani sawa. Akitaka tumchinje sawa, lakini yuko kitimoto. Mimi mchungaji ni mfugaji pia. Ni mfugaji pia. Kwa hiyo wachungaji wamechanga pesa, kwa hiyo wamenunua nguruwe kwangu. Kwa hiyo sasa ndio huyo nguruwe tunamkabidhi mchungaji wetu na askofu wetu. Pigia Yesu makofi makubwa. Lakini pia kwa wale ambao walihudhuria vikao vya Shilo, mimi mchungaji Dickson na familia yangu tumetoa kitimoto wa kilo 50. Kitimoto wa kilo 50 achinjwe Shilo ili wageni wanapoingia pale kwa askofu wetu basi wakutane na ile nyama laini laini ile. Yani ijulikane kwamba mlima wa moto ni moto kweli kweli. To madhabahuni mpaka moto kwenye